Woza woza. It's your boy Aimata aka Logging Credentials maze. And today I want to log to my own credentials maze. Imekuwa ni like a burden to me, but now nimeamua let me record it and then I save it for the future reference. I guess if you want to, kama if you are addicted to something or kama you are addicted to something, the best way ya kuiwacha, then the best thing kufanya ni kujua penye ulianzia. Okay? So my addiction, as I niliwaambia pale earlier, I was addicted in smoking. And so I was smoking a lot, very much, I was a addictive smoker. So ndio ni kuja kuiwacha, I had to discover where I began, where the journey began. And here is where the journey began. My friends, let me tell you, it was on 2013 April when this habit began. And it began like just simple, simple like that, very simple. I remember it was on April holiday. Unajua kama April holiday, wewe ni mboi na mko na madem, madem wanapatiwanga chores zao, na wewe kama mwanaume you have to do your own chores. So my chores were very, it was very easy. My duty was very easy. Ilikuwa tu kwenda kuangalia, ilikuwa kwenda kuangalia after ng'ombe, si ndio? So ilikuwa hiyo time ya ni warazi wanapita, worry no more, but let us continue. So it was an April holiday when tulikuwa naenda kuangalia ng'ombe. Wewe kama mwanaume kama Afrika, kama mko na mademu, mademu wanapatiwanga chores zao za kuosha, cleaning and everything. But wewe kama mwanaume lazima uende uangalie after the cows. So mimi kama mwanaume nilikuwa naenda niangalie after the cows juu I was the first born. So lazima niende niangalie after the cows. Now ukienda pale, kama wewe umeshaenda kuchunga ng'ombe pale mtaa, unajua ukienda kuchunga ng'ombe unapatana na other boys, mnacheza, even you forgot the cows, inaingia kwa mahindi. So mimi sikupatana na watu wadogo. Juu mimi nilipatana na watu wakubwa literally. Kuna huyu msee alikuwa anaitwa Bena. Bena alikuwa anachungianga bombe fulani ng'ombe. Huyu bombe alikuwa ni doki wa mang'ombe. So alikuwa na herd of cows, yeah? Huyu msee, I was used to wonder how alikuwa na manage kuangalia hizo ng'ombe zote. So this day alikuwa anatumia ni kama dawa zote. Ungemkuta sometimes ameka Chavis, siku nyingine ako Keraiko, saa zingine ako Mafegi, saa zingine ako yani amekata. So this day alipita, nakumbuka vizuri, alipita sigara, then akatoa kwa gambuti yake yeye mwenyewe, akatoa gazeti ingine fulani imeroliwa. So akafungua gazeti mzuri, akaanza kuchambua, akaanza kuchambua, akachambua. Nikamuuliza, "Bena, hiyo ni nini leo?" Akaniambia, "Hii ni bangi." Mimi kama mtoto wa class 6, nikashangaa bangi aje. So ni kitu nili na huyu jamaa ako naye. Nikaanza kuinamishia huyu Bena, nikasema, yani Bena ako na bangi na ni kitu illegal. So hapo ikanijazz, nikasema, Bena ako na bangi na ni illegal bana. Huyu msee ni high toss. Aya, akaroll vizuri, akafunga na nakumbuka alifunga na gazeti. Akafunga na gazeti, akarudisha yenye ilibaki. Very nice. Akarudisha yenye ilibaki kwa gambuti yake kama kawaida. Akafunga yenye alikuwa amefunga, akahakisha. Nakumbuka vizuri, akanijenga, akahakisha, akavuta, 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 akanikongea, shika. Nikamwambia, uko sure nivuta? Akaniambia, bro, vile niliweka kwa hivi kwa mdomo, nilikohoa, sijui, I don't know how he did it. But nilikohoa mpaka nikasikia hapa kifua imewaka for the first day. Nikamwambia, hapana. Ikakuwa the second day. So hiyo kama kawaida nilikuwa nachunga ikifika saa 7 hivi nimerudisha ng'ombe nyumbani. Haya, the second day as usual, nikachukua ng'ombe. Na but sasa hiyo siku niko na psych. Nikachukua ng'ombe kama kawaida saa pole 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 nikaenda mpaka kwa grazing pitch penye tunachunga ng'ombe. Haya, the same thing Benaka kama ikifika matime yake ni kama alikuwa na time. Akifika time anafanya kama kawaida, anakafunga, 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 sasa anahakisha. The same day akanipatia. But akaniambia hii kitu inavutwa hii, ukipiga puff usimeze, inhale, ivuruta. So I did like that. Vile nilifanya hivyo nilisikia ni kama macho yangu imekuwa wide open, imenifungua zzz. Macho imetoka nje, nikasikia mguu imekuja juu, as in nime raise, literally nimekuja juu. Man, nakwambia nikasikia vizuri. Hiyo siku nikapiga puff ingine, nikasikia vizuri. Kesho yake nakwambia ikafika kesho hiyo siku nakumbuka nilichunga ng'ombe hadi 3, hadi 3. Nilichunga ng'ombe nikachunga nikachunga hadi vile nilirudi nyumbani nikasema, "Good boy, leo hujarudi mapema," juu hapo tulikuwa tuna argue. Inakuja naleta ng'ombe saa 7 haijashiba, ng'ombe inakuja inasimama, but hiyo siku ng'ombe ilikulanga hadi saa 9, ikakuja ikakunywa maji ikalala. Ikakuwa Hivyo sasa ndo nilipenda kuchunga. So kila siku nilikuwa naenda nikifungulia ng'ombe, najua kuna kitu Bena atanipatia huko. Na wacha nikwambie, wewe kama uko addicted to something, mtu alikufundisha, hawezi kupatia forever. Hawezi kupatia forever. Bena, so kuna hii siku, I guess Bena alichange place ya kuchunga, akaenda to another pitch. So mimi nikabaki pale, mimi ndo mimi kwa hiyo siku place nikajikuta niko peke yangu. That day was like hell, it was boring. Niko peke yangu kwa pitch na wasisi wa, si, yaani wasisi tupelekanangi na wao. Mimi nilikuwa nimezoea Bena juu ikifika masaa atanitibu. Hiyo siku sasa, nakwambia Bena jo hakukuwa amekuja. Nirudishingi ng'ombe saa 7 on dot. Ta, mimi niko kwa mlango. Nikamwambia leo mam, huko leo ni kama hakuna chaku, ni kama tumekatazwa. Yaani ni kiraka tu juu. Si unajua tu. So hapo sasa ndio bad habit ikakuja. Singekaa bila kuvuta ngwa, ikakuwa tabia, ikakuwa tabia, ikakuwa tabia. Juu nakumbuka nilifundishanga hadi beshte yangu Githigio. May his soul rest in peace, sorry. And sasa hapo hivyo ndio addiction yangu ilikam. Siwezi kaa bila weed. So I used to steal. I used to steal mahindi. Nilikuwa na beshte pale kwa plot, nilikuwa nampelekea mahindi, ananipatia chwani, gorogoro moja chwani 50. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa na buying weed 20 bob local, yeah? Sawa. That time I was in class 6. So when I was in class 6, I was in day school. Class 7, the school that I was, lazima ungeenda, ukienda, ukifika class 7 uende boarding. Na wewe remember boarding, na mimi niko addicted to something hapa. Hiyo maisha na mimi, it was a no go zone. Nikafika place mimi nakataa. Ikifika siku kwenda shule naingia trees, na hepa. Sionekani. Ikifika siku ya kwenda shule na hepa. Nikikuja jioni niulize mbona hukutaka kwenda shule, nawaambia, mimi mama mimi sitaki boarding. Nakwambia napewa vita. Anko, wanaita anko yangu, pipe inaletwa pale, nalalishwa chini, napigwa, napigwa na but ikifika kesho asubuhi siendi. Munipe, siendi hiyo shule, siendi boarding. Mpaka madhangu ikabidi ameenda kuongea na head teacher wa shule yetu. Amwambie, I have this problem and this and this and this. So please, please allow my kid to be in a boarding school, in a day school. So ikakuwa hivyo, principal akasema, teacher akasema okay, no problem. Haya, sawa, kama umeamua hivyo, wacha akuende. But ikifika class 7 that term, hiyo nayo we have to, lazima akuje, kama si hivyo you have to look for him another school. So mama yangu akasema ni sawa, but deep down mimi kwa akili yangu najua the reason why, but mama yangu yeye hajui. Mimi nilikuwa nampatia tu excuse za ujinga, mimi nalala, I don't like boarding and niko na homesick, vitu kama hizo. So akanikubali. But mimi deep down najua sio hiyo. Kenye niko addicted naye ni ngori. So ilikuwa kila siku asubuhi before niende, juu nilikuwa na trike, lazima ningeakisha weed along the way. Jioni nikitoka lazima niakishe weed along the road. So nilikuwa naificha pahali kwa ukuta, naenda si nasunda bangi yangu hapo. Jioni nikitoka nachukua bangi yangu naakisha, narudi kwa nyumba. Ikafika class 8. So class 8 nimekuwa mjanja. Najua kusnikisha hizi vitu, najua kucheza na rada, kutumana pale wasee, ikuje, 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 ikuje. So ikakuwa hivyo, nikasoma class 8, haiko ni imeniingia sana. Nikapass, nikaenda high, nikaenda juu sasa ikafika hiyo time pesa ikakuwa changamoto kidogo. Ikabidi nimekaa home kidogo. But niliingia shule hivi form high school, kama kawaida nikachapa, nikachapa, nikachapa kama kawaida. Ikafika form 2, addiction sasa imekuwa top notch. Mimi niko form 2, mimi kuja form 1, mimi nakuja na bangi zangu. Imagine I'm coming to form 1, I'm coming with my own weed. Unajua most of form 1 wanakujanga wanajulia huko, but mimi nilikuja nakuja na bangi zangu shule. Form 2 maneno ikachacha. Nikakuwa na mabeshte. So ile stock nakuja nayo, Ile stock mimi nakuja nayo haiwezi ni sustain mpaka the whole term iishe. So what I used to do, I used to collect money. I used to collect money at least niende wase. Na singeingia shule bila. Kama madhe ananiambia twende nikupeleke shule, siwezi kubali. Hiyo ndio kitu singefanya. Madhe anipeleke shule, mimi ni mtu mkubwa, mimi nitaenda, tangulia, nitakuja baadaye. Ama acha mimi nitangulia, utakuja baadaye. Ndio nipitie tao, at least nichukue masleeve zangu kadhaa, lokale lokale, nipitie mtaa nichukue lokale lokale lokale. Sasa nisunde ya kuingia naye chuo. Lakini ikafika form 2 second term. We, hapo maneno ilinichachia. Maneno ilinichachia. Nimefika katikati ya term, nimesota, nimejaribu kutafuta suspension, haikuji, nimejaribu kuambia niende fees, walimu wamekataa. Ikabidi tu nimeamua kuendea mimi mwenyewe weed. So I think it was on a Friday. Yeah, if I remember, it was on a Friday. Haya, nimechanga, tu wase tumechanganya pale do. Mfika kitu kama thao tatu. Kaambiwa Aimata, wewe ndio unajua mtaa, Wewe ndio utaende? Wewe ndio utaendea, wewe ndio form 2, wewe utaendea ma. Nikamwambia haina pressure, mimi mjenge mali, mimi sina pressure, mimi nitaendea. Wewe na Ndichu. Haya, nikachukua beshte yangu fulani ndo Ndichu. Nikamwambia Ndichu, masaa ikifika saa 5 nikana mrugu hii kitu tunaenda mbio mbio. Tunaendea mali. Haya, akasema haina pressure. Kama ni kuendea mali tutaendea. Haya. We? Tukaendea mali. Tulikuwa tunatoka Karatina mpaka Tao, mpaka Railways tunachukua weed, tunarudi nayo chuo. Imagine sisi tunatoa chuo tunaenda hadi Railways usiku. Hata sijui Mungu ni mzuri tukupatana, hatukuipatana na makarao ama tukuipatana na nini. So ikafika ile siku tumesneak vizuri, tumeenda tukanunua bangi zetu kama mbao, tulinunua bangi mbao. Haya, huyu jamaa akatuongezea moja, tukachome hapo, tukarudi chuo. So I guess hiyo msee ndio alitupatianga high grade bro. Tumechapa, mimi niko tu. Siogopi kitu. So tukakuja vizuri tukaruka fence. Na mimi nakumbuka vizuri tukaruka fence. Mimi nikasema juu kuna mali iko daro, wacha niende class, I pick the, yani niende nipange saa mali niweke hii ni ya huyu, hii ni ya huyu, ni ya huyu, nikiwa nikiwadropia, nikiwa nikiwadropia, nikiwa nikiwadropia. Ndicho kaenda dom. Hivi nienda hivi kwa pavement nikapatana na mawochi. Kwanza nakumbuka huyo yeye kwa Kingori. Aimata unatoka wapi? Nikamwangalia zile za nimetoka kuchukua shati kwa hanging line. Sijui shetani ilimunini ilimuingia akaanza kunipiga spotlight ta. Kunionyesha hivi bro. Nakwambia niko na meshegea all over. Ananiambia umesneak, umesneak. Mwenye alikuwa kando yake anaitwa Elijah. Mungu Elijah Mungu akamuingia akamwambia ingiza mkono kwa mfuko. Ingiza mkono kwa trench coat yangu ilikuwa na shimo hivi. Alitoka na vitu kama 15. Zzz. Akaniambia Aimata, hizi ndio vitu umekuwa umeenda unatudanganya hapa. Wakajaribu kunishika. Mimi naye nani? Uturukana naye ikaniingia. Za nikutoana nao, kutoana nao mangumi, kutoana nao mangumi, kutoana nao. Wakanishika. Wanaume wakipita wawili wachana nao. Wakanifunga makamba, wakanipeleka kwa principal. Okay, so unajua principal alisema nini? This is not my case. This is not my case. This is police case. Hakuna kitu kingine principal alisema. This is not my case. This is police case. Akachukua ICC yake baridi akaipiga reverse nikarushwa boot. Pa! Akadrove kwa police station. Kufika police station kwanza nilipigwa kofi. Pa! Kijana ataniambia unanuanga wapi weed? Lakini hakuna kitu tunaongea. Principal akamwambia, huyu tunataka alale hadi kesho. Haya. Nikaingizwa kwa kasel fulani, hata ilikuwa ni hiyo si cell, ni nje tu. Imejengwa tu nyuma hivi. Nyuma kuna manyumba, alafu hapo hivi kambao, kanini kachuma kamewekwa hapo. Nakwambia niliona hiyo ilikuwa nilishikangwa saa 6. Before ifike asubuhi jua ichomoze, nilikuwa nimeona ni kama nimeishi hapo 2 weeks. Baridi inanigonga, umbu inanigonga, nini inanigonga. Cut.